Habari, tunaendelea na sehemu ya tatu, jinsi gani tunaweza tukaweka logo au picha kwenye application yetu. Kwanza kwenye button yetu tunaenda kubadilisha background, tunaenda sehemu imeandikwa background, tutaklik kwenye browse, zitakuja rangi, utachagua rangi ambayo unataka hiyo button yako iwe nayo. Baada ya hapo pia tutaenda kuchange text color, rangi ya maandishi. Tutaenda kwenye properties, chagua text color, chagua color unayoitaka, labda hii inafanana kidogo, inafifia, badilisha color, chagua kama hiyo. Baadaye tutaenda kubadilisha font size, yani text size, maandishi yaonekaneje. Kwa mfano 40, I mean 30 dp. Hapa nataka niandike neno anza chemsha bongo, kwa naenda kwenye text hapa, niki double click naweza kubadilisha ya maandishi yangu kwamba button yangu isomekeje. Baada ya hapo nitaenda kwenye widget hapa, nitatafuta image viewer, nitaweka hapo. Niki double click hiyo image viewer, kuna sehemu browser hapo. Kwenye browse, click browse itakupeleka kwenye sehemu ambapo kuna picha. Utaenda drawable. Pia kuna hii mipmap pia inakuwa na picha. Kwa hiyo nitaenda kwenye drawable, nitachagua picha yangu ambayo mimi naitaka. Kwa mfano hizi picha, lakini before lazima umeshaziandaa kwenye Photoshop au kwenye application software yoyote ambayo inadili na mambo ya graphics. Kwa hiyo unakuwa ushaiandaa icon yako ama image yako. Kwa mfano mimi nishaiandaa hii, kwa hiyo itaonekana kama hivyo inavyoonekana hapo. Sasa ukiangalia hii button na hiyo picha zimekaribiana sana. Kwa hiyo naenda kwenye button nabadilisha kidogo setting zake. Nikienda kwenye text hapa, I mean, kama kwenye kodi kuna sehemu inaandikwa top margin, layout top margin, maana yake kutoka juu kwenda mpaka pale button ilipo ichukue urefu kiasi gani. Kwa hiyo nitaweka 250 dp, maana yake itashuka zaidi hiyo button kama inavyoonekana hapo. Baada ya hapo nitarudi kwenye design kawaida tu. Lakini jinsi gani tunaweza tuka-upload hii picha, lazima uende kwenye drawable. Ukiright click ukisema new, alafu ukaenda kwenye sehemu imeandikwa image asset, ukiklik hapo itakuletea sehemu ya ambako unaweza uka-upload. Kwa mfano unataka nini? Ni image. Na click image, uta click next. Pia unaweza kubadilisha jina, next. Utakuja kubrowse kwenye path kwamba hiyo picha yako iko kwenye path gani ili uweze kuiupload kwenye application yako. Kwa hiyo utatafuta kwenye path, utatafuta either kwenye desktop, kwenye local disk C, E, itategemea wewe ulikokwenda kuhifadhi hiyo picha yako ama hiyo icon yako. Kwa mfano mimi nishaandaa hiyo Moze cover au ua yoyote ile, utasema okay, then picha yako ita appear hapo, uta click next. Hizi size zenyewe zinajigenerate automatic. Kwa hiyo tayari nishai upload kwenye application yangu. Nikitaka kuiweka hapa na double click hapo kwenye image viewer, naenda kwenye mipmap hapo, kwa nitaikuta picha yangu. Kwa hiyo picha sasa tayari, kwa sababu sijai design kwa special kwa ajili ya kukaa hapo, ndio maana size yake imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo nitabadilisha tu, nitaweka picha yangu ambayo tayari nishaiandaa kwa ajili ya kazi hiyo, ambayo kwenye drawable ni Moze app. Double click hapo kwenye browse, tena kuchagua Moze app kwenye drawable. Pia unaweza ukasearch ili kupunguza mlolongo. Moze app itaonekana kama hivyo.
Nitai resize au nitaisogeza kulingana na sehemu location gani mimi nataka ikae. Baada ya hapo nitarun kuona jinsi gani itakavyoonekana. Click run button hiyo kama ya play. Kwa hiyo hapa simulator yangu ita start kama inavyoonekana hapo. Nataka sasa tuone muonekano wako itakuwaje kama unapoweka baada ya kuinstall kwenye simu yako, muonekano utakuwa ni upi. Kwa hiyo Android simulator ita start kama kawaida. Inachukua muda kidogo kwa sababu ni virtual, sio reality. Kwa hiyo unaweza ukaona ka icon kapo hapo kwa mbali karibu na Veta Apps, kapo hapo ka kofia. Kwa hiyo ndo hapo. Kwa hiyo itarun itaonekana kama hivyo. Kwa hiyo hapo sasa tayari ushaweza kuweka hiyo icon na hiyo image kwenye